Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine na kukaribisha katika tafakari yetu ya leo, nikikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ametupa neema ya kuweza kuiona siku ya leo, nasi twajiweka wakfu chini ya mkono wake tukajifunze neno ambalo tutalitafakari katika siku nzima ya leo. Nami nikukaribishe, nami nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Wewe msikilizaji wetu unayekwenda pamoja nasi, tunayekwenda pamoja tukitafakari kila itwapo leo, basi nawacha siku ya leo tukatafakari tena neno hili linalotoka katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ile ya kwanza mstari wa 27. Biblia inasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwepo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili. Paulo alisema na Wafilipi kwamba waishi vipi. Maneno ya kuwaasa ni mafundisho, ni kuwaasa, ni kuwaonya pia wasije wakaharibikiwa. Na sisi pia neno hili lina kazi ndani ya maisha yetu, linatuonya, linatusaidia, linatufundisha, linaturekebisha. Asubuhi ya leo liko kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa ajili ya kazi hiyo. Neno hili linazungumza na mienendo yetu, kwamba mienendo yetu iwe ama iende kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Swali, Injili ya Kristo ni nini? Injili ya Kristo kwanza ni rehema, ni upendo, ni huruma na ni hukumu. Injili ya Kristo ni upendo, ni huruma. Kwa sababu gani? Kwa sababu alituhurumia Mungu wetu na Baba yetu hata akamtoa mwanawe Yesu Kristo, sawasawa na Yohana sura ya 3 mstari wa 16, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Sasa alipomtoa mwanae na mwanae Yesu Kristo alipokubali kuja, kuna kitu alituletea. Hicho alichotuletea ndio hiyo Injili sasa, ambayo Injili ni nini? Ni yale maisha yake. Injili si yale maneno aliyosema, ni yale kabla ya maneno hayajaanza kufanya kazi ama kutazamwa, maisha yake kwanza. Maana Yesu Kristo alikuja hapa duniani, alikuja kwenye dunia iliyokuwa imeharibika. Na kuharibika huko tunaona uharibifu kama ule wa Mwanzo sura ile ya 6. Kulikuwa na uumbaji alafu kukawa na anguko. Tunapokuja kwenye Agano la Kale tunaona kulikuwa na uumbaji tena na anguko. Yaani kipindi cha Musa, taifa la Israeli, kulikuwa na uumbaji wa kuzaliwa kwa taifa, kwa kuanzishwa kwa taifa la Mungu ili liweze kuishi kama Mungu apendavyo, lakini tena kukawa na anguko. Tukija kwenye Agano Jipya tunaona kuna kuzaliwa kwa Kristo, kuna uumbaji, lakini tena kuna anguko. Sasa tunapojifunza hapa kwamba Paulo anawaambia wale wa Filipi kwamba mwenendo wenu uende uwe na muishi inavyopasa Injili ya Kristo. Kwa hiyo tunaanza kumtafuta Kristo tangu mwanzo. Tukiangalia kule mwanzo kwenye uumbaji, kulikuwa na maisha yaliyojengwa na maneno. Maisha yaliyojengwa na maneno. Tukienda kwenye anguko, kuna maisha yaliyojengwa na maneno. Sasa tukienda kwenye taifa la Israeli, kuna maisha yaliyojengwa na maneno. Katika taifa la Israeli kuna maneno Mungu alisema na Ibrahim, kuna maneno Mungu alisema na Musa, lakini kuna maneno pia ambayo taifa la Israeli waliyasema na ikapelekea anguko lao.
Tukija katika Agano Jipya, tukija kwa Yesu Kristo, ilitamkika habari zake tokea Agano la Kale kwa manabii. Kwa hiyo ujio wa Kristo Yesu kulikuwa na maneno, na hata Kristo Yesu alipokuja kulikuwa na maneno yaliyotamkwa. Baba alisema, huyo ndiye mwanangu mpendwa, sikieni yeye, ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sasa hayo mambo, na pia wakati kwenye anguko la mwanadamu kuna maneno bado yamesemwa na mwanadamu mwenyewe yakamuingiza kwenye anguko. Maneno ambayo mwanadamu anayazungumza na hata mpaka sasa ni chochote kile ambacho ninachokisema kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini ama na kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini sasa tunakuja kuona hivi vipindi na haya matokeo ama matukio ambayo yamekuwa yakitokea yalikuwa yanaashiria na kuonekana kwa kitu. Lakini sasa huko kwenye wakati wa wale wa kule nyuma, naomba nisipazungumzie, nizungumzie wakati wetu. Wakati wetu ambao Paulo sasa, Agano Jipya, maana Paulo sasa anawaambia wale watu kwamba mwenende sawa sawa kama vile injili ya Kristo inavyowapasa. Sasa unapozungumza kama injili ya Kristo inavyowapasa, ndio sasa tunaitafuta injili ya Kristo ni nini? Na ndio maana tukajaribu kuangalia kwa sehemu ndogo, nimejaribu kudokoa dokoa kuleta picha, lakini kuna mambo marefu ya kuweza kuelezea hayo. Lakini kupata picha kwamba sasa hiyo injili ya Kristo ni gani ambayo watu wanaambiwa waishi, waenende, wakae, waseme pasavyo hivyo. Kwa hiyo tunakuja kukuta kwamba injili ya Kristo ni huruma, ni upendo na ni hukumu. Lakini huruma na upendo vinatokana na nini? Sasa huruma na upendo sasa ndio vinatokana na jinsi ambavyo Mungu alitaka tuwe. Tunarudi tena kule mwanzo, alimuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake, mwanadamu afanane na yeye katika kila kitu, kwamba kwa mwanadamu kusionekane ovu ila kuonekane mema. Lakini leo kwa mwanadamu kunaonekana maovu na asilimia ya mema ni ndogo, na tena ni kwa kupigana. Kwa manake ni kwamba ile sura ya Kristo hakuna kitu, haipo. Sasa hiyo injili ya Kristo tunawezaje kuishi? Tunawezaje kutembea? Mwenendo wetu unawezaje kuwa pasa kuwa kama injili ya Kristo wakati uovu ndio unaonekana kwa wingi na ukubwa kuliko inavyotakiwa, ama kuliko ule wema unavyotakiwa kuonekana? Hapo ndipo mahali sasa panabeba swali, na ndipo tunaona kwamba kila mtu aliyeokolewa na Bwana anapashwa kuishi kwa kuangalia maisha ya Kristo kabla ya kufata maneno yake, maana maneno yake yalitembea kwenye mwenendo wake. Alisema, alifundisha kile ambacho yeye ndiye, na kwetu sisi inapashwa iwe hivyo. Ndiposa anasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi na nisipokuwepo niyasikie mambo yenu. Anasikiaje mambo yao? Asikie mambo yao kwa watu kama ushuhuda kwamba watu hawa jamani wanaishi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hapo tunagusa nini? Maisha, matendo, maneno, mwenendo na mambo kadha wa kadha. Lakini hapo kuishi hivyo ndio tutakuwa tunaishindania imani ya Injili. Injili kumbe ina imani. Imani ya Injili sasa ni kielelezo, ni kile kilicho kielelezo cha sisi kuonekana. Hiyo ndio imani ya Injili, kwamba tumewezesha Injili kufanya kazi na kubomoa uovu ndani ya mtu hata mtu aweze kuishi. Ndio anakuja mstari wa 28 anasema, wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote, kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea.
Hautaogopa kwamba wale watu wanaendaje na mimi naendaje, watanielewaje. Kuna watu wameshindwa kukaa ndani ya wokovu kwa sababu wameogopa watu, watawasemaje, watawaonaje. Yamkini ulikuwa na rafiki yako ambaye mlikuwa mnakunywa pombe pamoja, ambaye mlikuwa mnaishi maisha machafu pamoja. Sasa injili ya Kristo Yesu imekujia kwa maneno ambayo inakutaka wewe kuiishi injili hiyo kwa vitendo, ili kumdhihirisha Kristo katika injili yake. Sasa unaanza kujiuliza, watanionaje wale mashosti wangu? Watanionaje wale mabesti wangu? Watanionaje wale marafiki zangu tulikuwa tunakaa pamoja kijiweni? Watanionaje wale mateja wenzangu? Watanionaje jamani wale wezi wenzangu, makahaba wenzangu tulikuwa tunakaa nao, watanionaje? Haupashi kuwaogopa hao, maana adui aliye ndani yao ndio anayewapoteza kama alivyokupoteza wewe. Bali unapaswa wewe sasa kusimama imara katika roho moja, ukishindania imani ya Injili uliyoipokea, ambaye kuishindania imani hiyo ndio itaweza kuwaokoa na wao pia. Maisha yetu yanatakiwa yaakisi ufalme wa Kristo, ambao ndio maisha yake yajengeke na kuonekana kwetu. Hapo ndipo ufalme wake unakaa ndani yetu. Nami naamini kila mmoja anatamani ufalme ukae ndani yake. Na kama tunatamani ufalme wa Yesu ukae ndani yetu, basi na tutaomba maombi haya ili kuruhusu ufalme huo uingie ndani yetu na kukaa, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamekuwa wameokoka, lakini maisha yetu yamekuwa mabovu, mienendo yetu haisomeki vizuri kiasi ambacho Kristo Yesu anatukanwa. Lakini tunataka Injili ya Kristo Yesu ifanye kazi ndani yetu na maisha ya Yesu Kristo yaonekane kwetu, ili ufalme wake Kristo ukae ndani yetu. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwema na unatupenda. Asubuhi ya leo umetuamsha salama, umetupa neema ya kuiona siku, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako. Tunakusihi kwa upendo wako ukajifunue kwetu asubuhi ya leo kwa rehema na msamaha, kwa upendo na huruma. Baba, ile hukumu ilikuwa tunatembea nayo, Baba, tunakusihi kwa ungamo hili na kwa toba tunaifanya mbele zako leo, ukatufutie hatia hiyo, katupe neema ya kuweza kusimama tena na kusimama na kuipigania, kuishindania imani ya Injili, ili Kristo Yesu ukapate kuonekana katika maisha yetu, ukiishi ndani yetu, ufalme wako ukikaa ndani yetu, hata watu watakapotuona kwa nje wakaingie kwenye ufalme wako na wakakubali wokovu. Twajiweka wakfu mikononi mwako, neema yako ikatutoshe Bwana, ukatutendee. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki. Wacha siku ya leo ikawe ya baraka tele katika maisha yetu, na Bwana atulinde na akulinde na wewe pia na familia zetu na kazi zetu na yote yanayotuzunguka. Ni kwa utukufu wake. Sasa twajiweka wakfu mikononi mwako, amen.